Mambo vipi, habari zenu? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Nange TV. Leo ninaenda kuonyesha party yangu. Nilisema baada ya birthday tarehe 22, tarehe 26 nikafanya party, birthday party kwa ajili ya kufurahi na ndugu zangu na marafiki zangu. Haya ndio maandalizi. Ilikuwa jioni tarehe 25. Niko na rafiki yangu anaitwa Faulin. Tukawa tunasubiri mizigo kuja, tayari turubai lilikuwa limeshawekwa, nilifanyia nyumbani kwangu. Turubai lilishakuja na nikawa nasubiri mizigo mingine kuja, kama hiyo mizigo hapo. Baadhi ya mizigo ilikuwa imeshaanza kufika. Hizo side stools hapo mmeziona kwa ajili ya kuremba na kudecorate. Jamani wapendwa wangu, naenda kudecorate mwenyewe siku yangu hii ya birthday. Nimekodisha vitu, kwa hiyo naenda kudecorate mwenyewe. Baadhi ninavyo nyumbani kwangu. Au ni watu wangu wa nguvu wanaonisaidia, wanaoshirikiana na bibi kutengeneza. Kuna zile kazi za kutumia mashine, sijui nini, kusimamisha mabango, kufanya nini. Hao ndo watu wangu wa nguvu wanaonisaidia. Ikafika jioni jamani, kuanzia saa 12 hapo jioni tunasubiria mizigo ije ili tuweze kuipokea kwa ajili ya kesho, maana kupamba tunapamba kesho. Tayari maputo alikuwa tumeshapuliza, rafiki yangu Fao alishamaliza, anakunja nguo sasa kwa ajili ya kuondoka kwake. Thank you my friend, nakupenda sana. Vinywaji vilikuwa vimeshafika kama mnavyoona hapo, vinywaji vya aina mbalimbali. Watoto wajimwaemwae. Nikampa nguo ya mtoto wangu, mtoto wa rafiki yangu Faulin, nilimpa akampelekee ili avae kwa ajili ya siku ya kesho. Jamani, naomba msisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment hapo chini. Na msisahau kubonyeza hiyo kengele ili muweze kuona vipindi vyote ambavyo nitavyokuwa na post. Karibuni sana, na mizigo ndo imefika na inashuka kama hivyo, viti, meza na vitu vingine mbalimbali. Muwe nami jamani, mwanzo mpaka mwisho. Huyo ni mdogo wangu anayenifuata hapo, anayevaa nguo. Asubuhi asubuhi naenda kufungua geti, kumbe ni yeye maskini jamani. Nilifurahi, nilifurahi. Yaani ilikuwa aende nyumbani, lakini alikuja huku. Amepata ruhusa tu ya masaa 6, lakini alikuja. Mdogo wangu mimi ni yupo kwenye kozi ya wanajeshi, kwa hiyo anapewa muda, lakini nilifurahi jamani. Hayo ndo majembe yangu yako jikoni. Mdogo wangu Angel, rafiki yangu Faulin, mdogo wangu Radhia wako wanapika, na wale mafundi wale watu wangu wa nguvu mnawaona huku wanaendelea kunisaidia kuweka mabango kama hivyo mnavyoyaona. Asubuhi jamani, ni asubuhi murua kabisa. Marafiki zangu wote wote, akiwepo Vizo, wakiwa wanasaidiana kupika. Namuona rafiki yangu Viki hataki kumchukulia kumrekodi, lakini baadaye mtamuona. Aya jamani, hapo ni wanaandaa mapishi kwa ajili ya kupika. Tulipika wenyewe, tulipamba wenyewe, tukafurahi wenyewe na marafiki zetu wengine na ndugu baadhi. Jamani, hivyo ndio jinsi ambavyo nilivyokuwa napanga. Karibuni sana, naomba muenjoy. Hilo ndio jambo langu.
Maandalizi yanaendelea, tunapamba, tuko bize. Huyo ni yule rafiki yangu Viki, nikwambia mtamuona akisaidia kupamba huku, tukiwa tunaweka viti vizuri kwa ajili ya wageni wetu wakifika wapate sehemu nzuri ya kukaa, kuwe na stage nzuri, kuwe muonekano mzuri. Wote tulikuwa tuna enjoy kazi tulikuwa tunaifanya kwa kweli, kwa sababu tulikuwa tunapenda, tunafurahi, tulikuwa tumeweka kamziki ketu, tunafanya yani kazi kwa kupenda. Kama hivyo, naona almost done. Hapo watu wanakula kidogo mchana, hiyo ilikuwa imeshafika mchana, watu wakawa wanakula, lakini na sisi huku maandazi yetu almost done. Kwa tu ni kausafi kidogo hivyo, na taa za juu za vindege vile ilikuwa bado kuweka na taa, kwa sababu fundi alikuwa anakuja, fundi wa umeme kaeka hizo taa juu. Mdogo wangu huyo ana kidonda, huyo anarudi sasa, alishindwa kukaa mpaka usiku kwa sababu muda umeshafika na gari lilikuwa linawasubiria kuwarudisha kambini. Ikabidi arudi, maana alienda Kibaha kuchukua wazazi, na hapo yuko na babangu ameshafika, akawa anajitahidi kidonda chake kinanilie, anajiandaa, anaweka dawa nilimpa hivyo. Huyo mdogo wangu anahesabu hela, nilimpa hela za vinywaji. Huyo ni mdogo wangu wa mwisho. Ya, na ikafika usiku nikawa tayari nimejiremba, nimerembwa, niliita mtu. Watu tukawa tayari na shamra shamra kwa ajili ya kuingia ukumbini. Huyo nayeongea naye hapo ni mamangu mzazi, nampenda sana. Alifika, walifika wote, wakaja, akawa sasa anavaa, tunaongea maneno hapa na pale. Unajua tena mama, mara atafute nini, mara atafute nini, kitu ambacho hajaja nacho. Hao ni watoto wa rafiki yangu Fauli, yule nilompa gauni ndo hako hapo kakike. Huyo ni Fauli. Hako nikatoa ka kiume na nawapenda sana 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 sana. Ya, tukawa tunajitayarisha hapo. Huyo rafiki yangu namuita mke mwenza, anaitwa Neema. Hiyo siku ilibidi awe MC tu, no way out. Tukawa tunapanga ratiba, tunapeana tips za kuongea za hapa na pale, kwamba atasemaje, atafanya nini, kitaanza kipi, kitaisha kipi, na watoto wakawa wanavuliwa na mama yao ili waweze kuoga kwa ajili ya huo muda. Mimi hapo unavyoniona natengeneza gauni langu hilo ambalo nalivaa usiku. Mimi jamani nafanya vitu vingi, nashona, nafanya vitu vingi vingi vingi, napamba, yani vitu vingi nafanya. Kwa hiyo hilo gauni langu nilikuwa nalimalizia mwenyewe kulidesign ili niweze kuingia nalo ukumbini, yani kwenye party. Kama mnavyoona, watu tuko pambe, watu tumefurahi, watu tuna enjoy. Hapo nimeshavaa gauni langu ambalo nitaingia nalo siku yangu hii nzuri pendwa, siku yangu ya birthday. Jamani wapenzi, hivyo ndo mnavyoonekana. Nilipenda mwenyewe kuweka goldish juu, kubana kibanio cha goldi. Hizo ni nywele zangu. Na hivyo ndo nilivyotokelezea. Ikafika muda sasa natakiwa niingie kwenye party yangu. Na hapo sasa ndo nilipoanza kuingia jamani wapenzi. Na shughuli yetu ikaanza rasmi.
Ruksa kumkaribisha. Mkaribie mcheze naye kidogo. Mama, tumkaribishe mzaa chema. Usimwogope.
Watu walicheza, walienjoy katika kunikaribisha, na mimi niliingia, nilikuwa na mood yangu yote. Ikafika muda wa ku champagne. Waliofungua ni kakaangu Kim, binamu yangu, na rafiki yangu Faulin. Ndio waliweza kunifungulia champagne yangu ya siku hii ya leo.
1, 2, 3, 4.
Sasa ni muda wa kwenda kukata keki.
Wazazi wake waliompa ruksa ya kuweza kuiona dunia hii, na anashukuru wote ambao mmeweza kugusa maisha yake kwa namna moja au nyingine. Makofi tafadhali kwa mrembo wetu.
Na hivyo ndo jinsi nimekata keki yangu na nikaanza kumlisha nani wao wazazi wangu wakaanza kunilisha mimi. Nashukuru sana. Hii siku ni siku ambayo babangu pia huwa anasherehekea huu mwezi wa pili, ni mwezi ambao babangu pia huwa anasherehekea birthday yake. Kwa hiyo huwa zinakuwa keki mbili, ndio maana mnaona hapo kuna keki imeandikwa 61. Hiyo ni keki ya babangu. Kwa hiyo huwa tunaisherekeaga siku moja. Mwaka jana tulisherehekea kwake, lakini mimi nikakata keki kwa sababu alikuwa anatimiza miaka 60, na mwaka huu akasherehekea kwangu. Hapo naenda kumlisha mamangu mkubwa na watu wengine. Jamani, zinazofuatia ni picha. Hayo ni matukio ya picha. Hiyo ni muda wa champagne, watu walivyokuja kupop champagne na kugonga cheers. Huyo ni mamangu mkubwa, babangu kapita, kakaangu, marafiki zangu hao kama mnavyowaona hapo ndo mbele jamani, kama mnavyopaona. Au ni marafiki zangu, namuona Tunu, namuona Gertrude, kakangu na mwanae, rafiki yangu Seba. Huyo ni rafiki yangu anaitwa Mke Mwenza, ndo alikuwa MC wangu. Mdogo wangu alitufungulia kwa sala, anaitwa Angel. Jamani, sherehe ilifana kuliko hata nilivyodhani. Nashukuru sana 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 sana. Akaja mamangu pia wakanilisha keki, baba na mama. Hiyo ni matukio ya picha. Nikamlisha mamangu keki, nikamlisha mamangu mkubwa, ni dada wa mamangu. Mdogo wangu Angel nampenda sana, nashukuru sana kwa kuja all the way, ametokea huko Ukerewe. Huyo hapa ni mdogo wangu Chado, huyo ni mwanangu Tarish, nakapenda sana. Huyo ni mtoto wa rafiki yangu Faulin. Huyo ni dadangu anaitwa Salha. Huyo ni rafiki yangu alikula keki kwa niaba ya marafiki wote, Gertrude. Huyo ni babangu akiwa anakata keki yake sasa. Akamlisha mama. Mama naye akamlisha baba. Keki yake ikawa hapo imeisha. Nilienjoy, nilifurahi. Muda wa maakuli ukafika. Ni mkono Fauli na Angel na marafiki zangu wengine wote, wadogo zangu. Tulikula, tukaenjoy. Tulikula, tukaenjoy. Tulikunywa, tukaenjoy. Watu wanapita, wanachukua msosi kwa ajili ya kula. Na nikaingia na muonekano mpya white. Kama mnavyoiona, hiyo ni nguo yangu ya pili nilivaa katika siku yangu hii muhimu ninayoipenda. Nilivaa nguo nyeupe, kigauni kifupi, na nilichukua mic mwenyewe kutangaza watu waje kutoa zawadi. Kwa sababu mimi nilikuwa nawajua vizuri ndugu zangu, marafiki zangu. Nikaamua ni enjoy, niliita wazazi, huyo ni babangu jamani. Nimechukua kutoka kwake kucheza.
Mamangu alikuja, alinitunza kanga nzuri, kitenge kizuri na pesa. Huyu ni mamangu mkubwa, alinipa zawadi yake. Huyu ni dada yangu pia. Mchezo pesa jamani, eh? Hapo nina dada zangu wote wawili, napiga nao picha, wakaanza makaka sasa. Huyu kakaangu anaitwa Nyemo, huyu kakaangu anaitwa Boss, huyo kakaangu anaitwa Kim Joakim, huyo ni kakaangu anaitwa Mlaki. Wote walinitunza, na hiyo ndo picha yetu ya pamoja kuonyesha kwamba we are good. Huyo ni mdogo wangu anaitwa Chado, Chadogi. Alileta parcel akaanza kunitunza mahela. Marafiki zangu waliomwaga dola, wazee wa dolari, Seba pamoja na Heaven, wakaanza kunipa dola pale. Nilicheka sana, tulienjoy kwa kweli. Huyo ni wifi yangu, mke wa kaka yangu, kaniletea zawadi yake pale, tukacheza kweli mbele, kwa sababu sisi tunapenda sana kucheza. Tukacheza pale, tulienjoy enjoy enjoy sana. Marafiki zangu wote, huyo ni jirani yangu, dada yangu pia alinipa zawadi yake nzuri, namshukuru sana. Wakaja watoto wangu Tayana pamoja na Umi na Mary, namuona pale, namuona Leiden, namuona, nawaona wote. Hawa ni marafiki zangu, Dada Strange Shoes, Okomima Collection, Tanzanite wakiongozwa na Angel. Hawa ni marafiki madugu zangu. Akaja bana rafiki yangu mmoja hivi. Hawa ni marafiki zangu kina Happy, nawapenda sana, kina Tunu, Vicky, nawapenda sana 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 sana. Tukapata picha pamoja. Hao ni watu wangu wa nguvu walionisaidia hapo. Huyo rafiki yangu anaitwa Gertrude, naye akanitunza. Hivyo utunzano ukaendelea. Rafiki yangu Fauli naye akaja akanipa zawadi ya kamto kenye picha yangu na zawadi nyingine nyingine nyingi. Namshukuru sana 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 sana. Huyo ni Toto alimwaga pesa. Inapotokea ni matokeo ya picha. Marafiki zangu tukaendelea kupiga picha. Jamani, nashukuru sana marafiki zangu mliofika kwenye sherehe yangu, wale mlionitunza, mlionipa zawadi, wengine sijaweza kupata picha zenu, wengine nimeposti picha zenu. Nawapenda sana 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 ndugu zangu na marafiki zangu wote mliofika. Naomba msisahau kusubscribe, kulike, kushare, kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni, ili muweze kupata details za kila kipindi nitachokuwa narusha. Bye.